Yeye aliyefanya nini? Ni roho moja? Ni roho moja? Sasa wewe ni roho moja na nani? Maanake anamaanishaje? Huwezi tenda dhambi kivipi? Mumeshaunganishwa kuwa kitu kimoja. Hakuna namna unaweza ukafika mahali ukasema sikuamini tena Yesu. Maana ulipomwamini ni kama chuma mbili, umechukua chuma mbili tofauti, yaani umechukua chuma mbili ukasisiaka. Ama acha nilete mfano huu. Umechukua majani, maziwa na maji. Ukapika kabisa zikachamuka. Unaweza rudisha maziwa kivyake, majani kivyake, maji kivyake?
Sana.
Sana maanisha kama umeungwa na Kristo, muko roho moja.
Roho moja.
Maanake hakuna namna ati utasema Yesu sikuamini wewe. Wewe sikuamini, haiwezekani. Maana hata ukifanya hivyo utakuwa tu wewe ni muongo, ameshakusaa. Haleluya. Ameshakusaa. So katika maandiko ya Paulo hapa anatumia Luka inayoonyesha kuwa alikuwa anazungumzia kitu maalum. Katika tafsiri ya KJV hapo ukisoma hapo utakuta kuna vile inaeleza, inasema after flesh, after flesh ama after the spirit, after the flesh ama after the spirit. Anaonyesha pia, anaongelea kitu ambacho anaongelea kuhusu asili. So anapozungumzia mwili hapo kwa Warumi 8, Warumi 8:3, 5 na 8 na 9, yaani hapo 5 anazungumzia kuhusu asili ya mwili. Asili ndio watu wa mwilini ambao wanaitwa hao wasio na roho ya Mungu. Watu wa asili ni watu wasio na roho ya Mungu, wasio na roho ya Mungu. Alafu ama anasema wafuatao mwili, wafuatao mwili. Wafuatao mwili, yani wanatambulishwa. Mtu anatambulishwa kulingana na asili yake. Nasema hivi, mtu yeyote utambulisho wake unatokana na asili aliyo nayo. Haleluya. So mtu ambaye amesaliwa upya anatambuliwa kulingana na asili yake. Na mtu ambaye hajasaliwa na roho pia anatambulika kutokana na asili, sio tabia. Sio tabia yake. Sio tabia yake. Anazungumzia kuhusu asili. So manake unaposikia tuko ndani ya Roho Mtakatifu, manake ile position ya Mungu tumekaa hapo. Ametuweka katika position moja sawa na yeye. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani anasema hivi, umekalia position ya Yesu mwenyewe. Anasema tumeketishwa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. So hapo penye Yesu yuko ndio tuko. Mamlaka ambayo Yesu anayo ndio wewe unayo. Haleluya. Nguvu ambazo Yesu anazo ndio unazo wewe mtu wa rohoni. Haleluya. Sasa ni ujitambue hivyo ya kwamba kama alivyo Kristo hivyo ndivyo na mimi nilivyo hapa duniani. Position ambayo yako mimi niko hapo ndani ya Kristo. Manake hao wasiotambulishwa na mwili, maana ya asili, hao ndio wa Mungu. Kwa sababu hawana mwili wa asili, wana mwili wa roho waliupokea katika kufufuka kwa Kristo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Pia tunapozungumzia dhambi, dhambi si kitu cha mwilini. Dhambi ni kitu cha rohoni. Haleluya. Sasa usione mtu ameenda kunywa pombe ukasema anatenda dhambi. Wewe utakuwa tu uelewi maandiko ni nini. Dhambi si matendo hayo unayoyaona watu wakiiba, wakiua, sijui wakisherati, hiyo dhambi ni kitu katika roho. Yesu anasema, kuna mahali tumesoma aliyosema kwamba amekuja aokoe watu kutoka katika dhambi ya, alisema hivi. Asubuhi mwalimu asubuhi akifundisha akasema hivi, vile Yesu alivyo wa rohoni hawezi akazaa kitu kisichodumu. Na wewe ambaye ni mtu ambaye ako katika mwili huu wa nyama, hawezi akatengeneza kitu kikaishi milele. Sasa Yesu ni wa rohoni.
Hakuja kushughulikia dhambi katika mwili, alikuja kushughulikia dhambi ambayo ni katika roho. So dhambi ni kitu katika roho, si katika mwili. Na tukisoma maandiko vizuri, maandiko yanazungumzianga dhambi ni moja. Huwa inaposema dhambi zao ni kwa sababu imejumulisha watu wengi. Ndio hata penye tumesoma John chapter, hebu soma hiyo John chapter 16:9 usikie inasemaje.
Yohana 16:9 anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Kwa habari asikia, kwa habari
Ya dhambi. Dhambi.
kwa nini na ukirudi nyuma anasema amekuja kuhakikishia ulimwengu, si ni kweli? Kwa nini anasema kwa habari ya? Kwa nini asemi kwa habari za? Kwa habari za dhambi. Asemi kwa habari za dhambi, anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini. Kumbe dhambi ni moja ambayo hawaniamini hiyo. Unanipata? Hiyo ya kutokuamini hiyo ndio anayesema dhambi. Na tuelewe kwamba ulimwengu wote kutoka kwa Adamu, yaani anasema hivyo, kutoka kwa Adamu mpaka siku ya leo hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaokolewa kwa matendo. Njia ni ile tu moja, yeyote anayemwamini Yesu Kristo anahesabiwa kuwa ana haki. Haleluya! Na hiyo haki haiwezi kaondolewa na tendo lolote la mwanadamu. Haki hiyo inadumu milele, maanake ni kitu cha rohoni. Mwanadamu ndiye anatoa vitu vya ambavyo vinafika mwisho, lakini Yesu ni roho, anatoa vitu vya roho ambavyo vinatumu milele na milele. Hebu tusomee Galatia tukimalizia, Wagalatia 5 Wagalatia 19 mpaka 21. Wagalatia 5:19 mpaka 21.
Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya:
Matendo ya mwili dhahiri ni ndio haya.
uasherati.
Anaposema mwili, mwili upi? Asili. Haleluya. Unajua mpaka tu utakapofika mahali uelewe maana ya asili na mwili huu. Kuna tofauti sana kati ya huu mwili. Huu mwili unaitwa nyumba. Huu mwili ni nyumba ama hekalu. Kwa aliyekaliwa na Roho Mtakatifu, maandiko yanasema hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ama semi hivyo? So anapozungumzia matendo ya mwili dhahiri ni haya, si huu. Ni huo mwili wa utu wa kale, mwili wa zamani wa Adamu.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati.
Washerati ni nini?
Tendo la mwili.
Hebu rudia vizuri.
Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Na kuna mahali tumesoma hapa akasema ukiwa wewe una Roho Mtakatifu haufuati nini? Kwa sababu mwili huo wa asili ulifanyaje? Ulikufa. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani mwenu, au amfuati nini? Mwili. Na akasema yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu ndani mwake, yeye si wa nani? Manake aliye na Roho Mtakatifu, manake ni kwa sababu ya asili yake ilikufa, ndio Roho Mtakatifu akapata nafasi ya kukaa ndani mwake. Sasa anapozungumzia, anazungumzia kwamba anaposema matendo ya mwili dhahiri ni haya, azungumzii huu, anazungumzia asili ile. Asili. So anasema wale wafanyao mambo kama hayo kwa sababu ya asili yao hawataurithi nini?
Unajua ila andiko liko kisungumkuti hapo, usipolikaa maanani anasema tu tena uliookoka. Au utafikiria anazungumzia wenye watu wa rohoni. Hebu rudia kidogo.
Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya:
Matendo ya mwili upi? Asili. Haleluya. Asili ya kale, asili ya Adamu. Matendo yake ni haya. Ehe.
uasherati, uchafu, ufisadi,
Ehe. Haya ni matokeo ya mwili gani? Wa asili. Matokeo yake ni hayo. Ehe.
ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo.
Ya. Ya. Ya.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Watu watendao mambo kwa sababu ya asili yao. Umenipata? Umenipata? Hebu rudi hapo Romans chapter 8 9. Penye tumesoma hapo ikiwa Roho Mtakatifu ako ndani mwetu.
Warumi 8:9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini
Tunaona anasema hamfuati mwili, mnafuata nini? Kwa sababu hamna mwili huo wa kufuata, ulikufa. Huo mwili ndio matendo yake tunasoma kwa Wagalatia huko. Washerati sijui nini na nini na nini na nini. Sasa anasema watu ambao hawajapatilishwa hiyo asili na wana, maanake obvious matendo yao yanawafuata, hawataurithi ufalme wa mbinguni. Lakini akaja huku kwa Warumi anawaambia nyinyi unaona hapa anasema amezungumzia matendo ya mwili dhahiri ni haya. Akija hapa kwa Warumi anasema nyinyi hamfuati mwili kwa sababu roho ya Mungu anakaa ndani mwenu. So anamaanishaje? Hamwezi mkazalisha matendo yanayotokana na nini? Na mwili. Sasa ukijikuta kwamba unaenda kusherati, hiyo ni asili yako? Hiyo ni asili yako? Si asili yako hiyo. Haya, ukiona mtu, kuna watu wengine wanapenda kufanya kama umbwa. Anafanya kama umbwa kabisa. Hata ukikaa huyo umbwa anafanya wapi? Alafu unaangalia, unaona si umbwa ni mtu. Utasemaje? Ameika. Na kwani umbwa? Yeye anapopweka huko kupweka kwake kama umbwa mpaka kila mtu anaangalia anasema ni kweli anafanya kama umbwa. Inampatilisha awe umbwa. Kwa sababu hicho ni kitendo. Kitendo hakiwezi kupatilisha mtu kutoka kwa asili yake. Hata kuna wengine wanavaa mask, wanakaa mpaka na mkia huku, anakaa na vituko vituko, yani amekaa kama, yani amekaa kimnyama fulani. Alafu ni kweli anakaa tu kama yule mnyama. So wakati anatoa mask, si ni mtu. Sasa unaweza kuwa unafanya tabia ya nje haifanani kilicho ndani mwako. Unahitaji mafundisho ili ulete ama usae kinachofanania na we na asili yako. Sasa mtu ambaye Roho Mtakatifu amekaa ndani mwake, alafu anafanya matendo haya ya mwili yenye yametajwa hapa, hiyo anaitwa mtoto mchanga katika Kristo. Hayo matendo hayampeleki jehanamu. Ndio sababu Paulo amezungumza, anasema hivi: lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wa tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika. Manake kulikuwa na vitina, usuta, mtu anachukua mke wa baba yake, kulikuwa na kila aina ya ulevi, vituko vyote, lakini walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu. So kile walihitaji ni wafundishwe mpaka hizo tabia ambazo wamekwamilia sikuje kuondoka kwao pasipo kustruggle. Nafikiri imeeleweka. Nafikiri imeeleweka hivyo, na Wetu umeisha. Ana Paulo amesema siwezi kusema, asemi nao kama na watu wenye tabia rohoni, bali kama na watu wenye tabia mwilini. Maana yake hawakuwa wa mwilini, ilikuwa ni tabia lakini sio asili. Ilikuwa tu ni tabia yao lakini si asili. Amesema na watoto wachanga. Ha? Neno watoto wachanga limetokana na neno la Kigiriki linaitwa nebius. Kama unaandika andika, tumalizie hapo. Neno watoto wachanga. Watoto wachanga. Maana amesema hii ni watoto wachanga katika Kristo. Watoto wachanga limetokana na nebius, N E B I A nini O S, N E N E N E B, B ya juu ya not for boy. Yeah. N E B I O S. Neno mtoto limetokana na nebius ama nebios. Nebios manake hajakuwa developed. Hajakuwa developed. Maanake ni kitu ambacho hakijakuswa. Ni kitu ambacho hakijakuswa. Kitu ambacho hakijakuswa. Ni kitu ambacho hakijakuswa. Kitu ambacho so Paulo anaposema na anena nao kama watoto wachanga, maanake ni hawajakuswa bado. Hawajakuwa. Haleluya. Hawajakuwa. Hawajakuwa. Wanaakti tu kama watu ambao yani ni kama hawamjui Yesu, lakini Paulo anawaambia Bwana, nyinyi mna Yesu, mna Roho Mtakatifu, vibawa, wananena kwa unaona hili kanisa la Wakorintho kunena kwa lugha na kutafsiri kwa lugha walikuwa hatari. Yaani jamaa kwa vipawa, kwa karama walikuwa juu. Lakini ukija kwa matendo ya mwili, ay, jamaa wameosa. Sasa Paulo hakuna siku aliwaambia kwa sababu ya matendo yenu ya mwili mnaenda jehanamu. Hakusema. Paulo hakusema kwa sababu ya matendo yenu ya mwilini sasa mmepoteza wokovu. Hakusema. Alisema lakini nyinyi mlitakaswa, mlioshwa, mlisamehewa. Haleluya. Yaani anawakumbusha jinsi walivyo. Na hivyo ndivyo tunafaa tuishi. Ukiona mtu amekaa nje ya Yesu anafanya tu mambo ya dunia hii, mwambie ndugu, kwani ukumbuki ulitakaswa, ulioshwa, wewe ni mtakatifu, mwana wa Mungu, kanisa la Mungu, Roho anakaa ndani mwako? Au mtu anashangaa, ai, mimi nilikuwa nafikiria wokovu wangu ulipotea. Unamwambia kwa nini? Si mtu anafurahia anasema kumbe bado niko katika Kristo. Nilikuwa nafikiria sasa mimi siwezi kubaliwa tena na Kristo. Alafu wengine wanakuambia kwamba ulimkufuru. Ati ukikufuru huwezi samehewa. Kukufuru ni kutomwamini Kristo. Ukitoka katika huu mwili kama umwamini Yesu Kristo, hapa duniani huna msamaha na ulimwengu ujao pia huna msamaha kwa sababu ya kutokuamini kwako. Haleluya. So kukufuru ni kutokumwamini Kristo. Hapa duniani unakosa msamaha na ulimwengu ujao unakosa msamaha. Lakini wewe uliye ndani ya Kristo, wewe una msamaha milele, umeshasamehewa. Haleluya. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali lolote linaleta utata? Tusaidiane. Ha? Kama hatuna swali maana tumeelewa kutoka asubuhi. Na Maria tumetaka. Tumenyaka eh? Kama tumenyaka tusimame basi.